Stori kubwa sasa hivi Tanzania ni Alikiba na Diamond Platnumz. Hawa watu wawili wameendelea kutengeneza vichwa vya habari katika tasnia ya burudani nchini Tanzania. Na nikukumbushe kwanza kilianzishwa hivi karibuni pale ambapo Diamond Platnumz aliitisha mkutano na waandishi wa habari katika ofisi za WCB Media. Aliita waandishi wa habari kutangaza kuanza kwa tamasha lililokuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa sana la Wasafi Festival, na akatangaza kwamba tamasha hilo litaanza rasmi tarehe 24 mwezi huu Mtwara. Pia alichozungumza ni kuhusiana na station yake ya radio ambayo sasa hivi ipo hewani tayari, inapatikana kupitia 88.9. Sasa katika mambo ambayo yalitengeneza vichwa vya habari katika press conference hiyo ni pale alipomwalika Alikiba kwamba angependa sana kuona kwamba katika tamasha hilo vile vile anapanda stage moja na Alikiba, na akamwaddress kama kakake kwamba nitafurahi sana kuona pia kakangu Alikiba tukipanda naye na tukafurahi pamoja katika festival hiyo. Kwa hiyo akawa amesema kwamba nasubiri kama anaangalia basi atafurahi kuona jibu lake vile vile litakuwa vipi. Kwa hiyo ilimchukua siku takriban mbili kwa Alikiba kuweza kusema chochote. Mwanzoni alikuja kuweka picha ni mimi hii ambayo ilionyesha picha ya Mr Bean ambayo wengi walitafsiri kama vile ni jibu la ombi ama ofa iliyotolewa na Diamond Platnumz, na wengi wakawa wametafsiri kwamba ni kama amepuuzia tu na hajachukulia serious. Na akaja kuweka pia post nyingine ambayo inaonyesha kuku pamoja na nyingine picha inaonyesha yai na kifaranga cha kuku kikiwa kinatotoreshwa. Hizo ni post ambazo sasa hivi hazipo tena, na wengi walitafsiri ni kama hivyo kwamba Ali amepuuzia ofa iliyotolewa na hasimu wake Diamond Platnumz. Sasa Alikiba amekuja kutoa surprise kubwa sana Jumatano hii baada ya kuweka posti hii ambayo hapa nakusomea, ambayo inasema: baada ya subra ya muda mrefu, hivi karibuni nitawatangazia bidhaa yetu pendwa ya More Fire inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuizindua kitaani. Pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu. Nashukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitaweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua More Fire katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuwaacha hivi hivi. Tupo tayari kuwapa support ya kudhamini tamasha lenu kupitia More Fire Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu Tanzania na Afrika. Management Rockstar Africa yangu, tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo kubwa. Hashtag More Fire by Alikiba, hashtag King Kiba. Kwa kweli hili ni jibu ambalo watu wengi hawakulitegemea kabisa kutoka kwa Alikiba, kwa sababu wengi kutokana kwanza na posti za mwanzo zile ambazo zilitafsiriwa kwamba ni za kupuuza ofa ya Diamond, ambazo sasa hivi tayari amekwisha zifuta, na pengine hiyo ni tafsiri yenye uhalisia kabisa kwamba zilikuwa zinamaanisha hiyo baada ya kuweka hii nyingine ambayo sasa hii ndio ambayo wengi imewashangaza sana, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kwanza watu hawakitegemea. Lakini huu ulikuwa ni mtego wa kwanza wa Diamond Platnumz ambao ameweka kwa Alikiba, mtego ambao ulikuwa ni unahitaji akili ya ziada kwa Alikiba kuweza kuvuka. Kwa sababu gani? Wengi walikuwa wamekwisha anza kutafsiri kwamba Diamond Platnumz ni kama vile ametangaza amani kwa simu wake Alikiba, kwamba hana tatizo kupanda stage moja na Alikiba, mpaka kusema kumkaribisha na kumtaja kama kaka yake, basi ameweka heshima kubwa. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mtego kwa Ali kuweza kusubiriwa na watu kusema okay, reaction yake itakuwaje? Sasa tuone nani hapa ana shida, ni Diamond ambaye tayari amekwisha toa ofa hiyo, ama ni Alikiba ambaye ataipuuzia na kuipiga teke ofa hiyo. Sasa ameutegua mtego huo vizuri sana kwa kuweza kuandika posti hii ambayo naweza kuelewa kwa nini Alikiba amesema hivi. Kwanza kwa sababu wajua kwamba kimuziki kabisa ni kwamba, na ndio maana Diamond amemuita Ali kakake, kimuziki kwa maana ya umri, Alikiba ndo alianza kufahamika kabla ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hakuna ubishi kwamba Ali ni kakake na Diamond Platnumz. Sasa hili ni tamasha ambalo limeanzishwa na Diamond Platnumz, mdogo wake, na hawa ni watu wawili ambao wamekuwa wakishindanishwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa mashabiki wengi na pia kwa Alikiba ilikuwa ni dhahiri kwamba angekubali Kirahisi rahisi kuperform katika tamasha la Wasafi, basi ingekuwa ni kama amekubali kwamba ameshindwa, ama ingeonesha udogo fulani ambao sio kitu kizuri kwa Ali kuonesha mbele ya Diamond Platnumz. Lakini kama angekataa, maana yake ndio hiyo tena, watu wangesema kwamba ana kiburi na kwamba hataki hii bifu ishe. Sasa ameuvuka mtego huo vizuri sana kwa kusema kwamba sitaweza kuperform katika matamasha hayo kwa sababu nitakuwa busy nikitangaza bidhaa yangu ya Mofaya katika nchi zingine. Kwa hiyo nitakuwa occupied, sitakuwa na hiyo nafasi. Lakini sijamaanisha kwamba nimekataa ofa yako, nimeelewa na nimeheshimu, na ndio maana nimeamua kusema basi mimi sitakuwepo, lakini vipi kama mimi nikiwa sponsor wa Wasafi Festival kupitia brand yangu ama energy drink yangu ya Mofaya, basi niweke pesa ili niweze kusupport na kupeleka muziki mbele. Pigia mstari sentensi hii inayosema ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu Tanzania na Afrika. Pigia mstari hiyo sentensi, alafu pigia nyingine inayosema tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo kubwa. Maana yake ni kwamba Alikiba ameheshimu kwamba Wasafi Festival ni kitu kikubwa, na kingine ni kwamba hebu tuweke beef pembeni, tuweke tofauti zetu pembeni, tusongeshe muziki wetu ufike mbali, kwa sababu hili ni tamasha ambalo litakutanisha si wasanii wa WCB peke yake, lakini pia na wasanii wengine, lakini pia inanogesha industry ya Tanzania kuwa na festival mbalimbali. Kwa hiyo ameheshimu hicho. Kwa hiyo pigia sentensi hizo mbili mstari, kwa maana kwamba ni punchline na zimefikiriwa vizuri sana. Lakini kingine ni kwamba Ali ni mkubwa sana kwa sasa, kiasi ambacho sasa tunazungumza kama CEO na CEO, kwamba Diamond Platnumz ni CEO wa Wasafi, alafu mimi ni CEO wa brand ya Mofaya, au sio? Kwa hiyo wote tunaongea kama bosi na bosi. Sasa haileti picha nzuri kwamba bosi huyu amchukue bosi huyu aperform, sio? Lakini inaleta nzuri kama bosi tukiweka brand zetu pamoja tukasapotiana. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba ilikuwa sio kitu chenye heshima katika brand ya Alikiba kwenda tu yeye mwenyewe kama Alikiba kuperform katika tamasha ambalo limeanzishwa na Diamond Platnumz ambaye tayari tunafahamu kwamba ni hasimu wake, lakini vile vile ni mdogo wake kimuziki. Kwa hiyo hii inaitwa ni boss moves, kwamba let's talk as bosses, kwamba mimi nita support tamasha lako kama mdhamini kupitia brand yangu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni smart move sana. Sasa kwa kufanya hivyo kwamba Alikiba ameukwepa mtego uliowekwa na Diamond, basi Alikiba naye akawa ameutegua huo mtego na kumpa mtego mwingine Diamond. Unaona, mpaka hapo ikawa ni 1-0. Nasema hivi kwa sababu gani? Wengi wakawa wanasubiri sasa kuona okay, Diamond alikuwa sincere, tuone sasa kama atakubali ofa hii ya Alikiba kuingia kama mmoja wa wadhamini wa tamasha lake, kwamba aweke pesa yake ili mambo yaende. So kwa akili ya kawaida, kwa mtu mwingine kwa haraka haraka angesema no, ni kama amenidharau, ananichukulia poa, ni kama unajua zile. Lakini kile ambacho Diamond Platnumz amecheza na wengi wame furahi na wengi wamempongeza sana ni kucomment pale pale chini ya hiyo posti ya Alikiba, akiweka kwa maneno akisema kwamba limepita hilo Ali K. Salam SK anamcheck 7 now. Hashtag Diamond Karanga, hashtag Mofire, hashtag Wasafi Festival 2018, hashtag New Bongo Flava, hashtag Bongo Flava to the world, Wasafi FM, Wasafi Festival. Akaweka pia moto pamoja na pesa. So hii imetafsiriwa kwamba okay, so it's all business now, tuweke tofauti zetu pembeni, tufanye biashara, kwamba mimi nimekubali, safi kabisa, leta mpunga, dhamini na sisi wote twende pamoja. Lakini kile kitendo cha yeye Diamond kutaja, kuweka ile hashtag ya brand ya hasimu wake, ambaye sasa hivi uhasimu tunauzungumza kwa lugha tofauti ama kwa lugha nyepesi kidogo, kwa sababu sio ule ambao kama ulivyokuwa umekaza kama mwanzo, ni kama umeanza kulainika fulani hivi.
Kwamba hawa wawili kumbe sasa kuna uwezekano wakakaa meza moja na kuzungumza kama watu wazima, kama watu wanaoheshimiana, kama watu ambao wanaweka maslahi ya muziki mbele zaidi kuliko kuendekeza bifu yao ambayo imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo wengi wameshangazwa sana kuona hawa watu wawili sasa hivi wanazungumza easy like that, au sio? Kwamba Alikiba akatoa ofa na Diamond amekubali, safi kabisa, kwamba sasa tuwaache mameneja waweze wakubaliana wao kwa wao na basi mzigo ufanyike. Ni kwamba tayari hapa hizi pande mbili zimekwisha ungana. Diamond na Alikiba wameungana kupitia brand zao, kwamba hili ni tamasha la Diamond na Alikiba ame ofa kuwa mdhamini na Diamond amekubali kwamba tuwaachie mameneja wazungumze, na bila shaka watakubaliana kwamba new Bongo Flava, Bongo Flava mpya, kwa maana kwamba pande hizi mbili ambazo zimekuwa zikikinzana kwa muda mrefu zimeamua kukubaliana na kuzungumza lugha moja. I mean, wote wanasema what a best time to be alive, au sio? Kushuhudia kuona hawa watu wawili manguli wawili wanazungumza hivi. Naamini kabisa kuna siku moja kama kweli hii kitu itapita, naamini mameneja wenyewe vile vile hawatazingua, kwa sababu hapa wenyewe vile vile wamewekewa mitego. Sidhani kama watakataa, watakubaliana na Mofaya itakuwa moja wa sponsor wa tamasha la Wasafi ambalo bila shaka itakuwa na sponsor wengine. Matamasha haya yanakuwa na watu mbalimbali, kwa hiyo Mofaya itaingia kama miongoni mwa sponsor zao, na ambao natakiwa watajwe vile vile kupewa promo. Na kama unavyomjua Diamond amekuwa akipata sponsorship ya watu mbalimbali, basi katika posti za kupromote hiyo issue amekuwa lazima awataje. Kwa hiyo watu wanasubiri sasa ile siku ambayo CEO hawa wawili wamekubaliana. Na unafahamu ni kwamba mara nyingi pia sponsor wengi waki sign deal, waki cross deal, basi wataenda katika ofisi ile na watapiga picha pamoja. Sasa watu wanaisubiri ile picha ambayo itamuonesha Alikiba akishikana mkono na Diamond Platnumz baada ya kusign mkataba wa Mofaya kuingia kama miongoni mwa sponsors wa Wasafi Festival. Kwa mara nyingine tena, best time to be alive sasa hivi kuweza kushuhudia kitu kama hicho kikitokea. Kwa hiyo tunasubiri sasa kuona ile ni official statement kutoka kwa Wasafi wakiwa wameshamaliza pengine ku close deal na kumtangaza kwamba Mofaya ni miongoni mwa wadhamini wa tamasha hilo la Wasafi. Kwa hiyo kiukweli hiki ni kitu ambacho kimepokelewa na positive feedback. Watu wengi sana wamefurahi kuona kwamba hiki ni kitu ambacho leo kimeweza kutokea. Hawa jamaa wawili leo kweli wanazungumza hivi. Mbona kama siamini amini hivi? Of course bado doubts zipo, lakini kiukweli ni kwamba hawa watu wawili wanaweza akawa sio marafiki na sio lazima wawe marafiki, but they can always be business partners. Bado wataweza kuendelea kuwa wa partners katika biashara, kuwa wadau katika kufanikisha jambo moja, kwa sababu tunafahamu nguvu ya Diamond Platnumz ilivyo, tunafahamu nguvu ya Alikiba ilivyo. Kwa hiyo naamini kwamba tayari sasa hivi baadhi ya mashabiki wameanza kulegeza misimamo yao. Kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi bila shaka hawamuoni Diamond kama vile alivyokuwa wanamuona mwanzo, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Diamond hawamuoni Alikiba kama vile ambavyo walikuwa wanamchukulia mwanzo. Japo hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kusema itaisha kabisa, mashabiki wataendelea ku collide hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba huo ni mwanzo mzuri kabisa wa mapatano ya dhati kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, kwa sababu wategemee kwamba hii beef itakaa milele. Ipo siku, na hata katika ile makala tuliyosema, wanaweza wasikubaliane kesho au leo, lakini bado naamini kabisa kuna siku itafika kwamba hawa watu wawili hawatakuwa mahasimu tena. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi binafsi, nimefurahi sana kwanza kuona hiki kitu kimetokea. Naamini kwamba huu ni mwanzo mzuri sana na ukurasa mpya, lakini vile vile hiki ni kitu ambacho kitakuwa ni na faida kwa kila pande. Kinywaji cha Mofaya kikiingia sokoni na kikaingia katika kipindi hiki, maana yake ni kwamba kitakuwa kinauzwa katika matamasha yote ya Wasafi Festival, na nadhani kama wakiwa wadhamini basi watafanya haraka ili kiweze kuwa official beverage, kinywaji rasmi katika matamasha hayo ya Wasafi. Na naamini vile vile hata mashabiki wa Diamond vile vile hawatakuwa na kinyongo kutumia kinywaji cha Mofaya, wakifahamu kwamba hizi brands mbili sasa zinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba kuna faida kubwa zaidi kwao wenyewe binafsi, kwa muziki vile vile, na katika burudani ya Tanzania, kuona kwamba tunaelekea katika mapatano ambayo kwa kweli yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu kubwa sana. Can't wait kuona ile picha ambayo namuona Alikiba na Diamond Platnumz wakishikana mkono kama partners, kwamba Diamond Platnumz akimkaribisha rasmi Alikiba kama mdhamini kupitia Mofaya wa Wasafi Festival. Can't wait for that picture. Imagine, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki chote ambacho kimeendelea? Me, I'ma keep it very positive. Sioni negativity yote katika issue hii. Kile ambacho naona peke yake ni positive zaidi. Wewe unaonaje? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata makala nyingi kama hii.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.